Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa jama'at almushahidin, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, innahu qad faza almuttaqun. Naltaqi maratan ukhra ma'a mawdu'ina an-nubdha al-muyassara min kitab Adab az-Zafaf fi sunnati al-mutahhara. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka taala, bado tunakutana na tunaendelea na kitabu chetu cha An-Nubdha al-Muyassara, kitabu ambacho kinazungumzia ahkam za an-nikah, khasa adab az-zafaf, adab az-zafaf, adabu za kukutana na adabu za harusi. Na la shak, wa hadha huwa rajai, hapana shaka na hayo ndiyo matarajio yangu ya kwamba nastafid min hadhihi silsila alilmiya, tunafaidika katika hii silsila ambayo ni ya ilmu, tukizungumzia hizo ahkam. Na hizo ahkam zinatuhusu, zinanihusu mimi ambaye nazungumza na yeyote ambaye pia anasikiliza, kwa sababu ni katika ahkamul usar, ni katika ahkamu ambazo ni za kifamili. Kwa hiyo yeyote ambayo utaizungumzia, ima yawezekana uliona inatekelezwa baina bani qaumik, katika watu wako, na watakhadhu dhalika ada, na wakaichukulia hiyo kwamba ni kama desturi zao, hawakuitekeleza sunnatan, kama ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi lengo letu ni kwamba ahkamu ambazo ni za sheria zitekelezwe sunna, kwa sababu kuna baadhi ya ahkamu ambazo zinatekelezwa adatan na kumbe asili yake ni sunna. Sasa mtu anafanya jambo la sunna min haithu la yash'ur, hali ya kuwa yeye hatambui. Na mfano wake ni kama hii ambayo nitakuja kuizungumzia katika kikao hiki ambacho tutakuwa tunaendelea kwa leo. Anasema sahibu alkitab katika nukta alhadi alwahid wa ishirin, ma yafalu sabihata binaihi, ni jambo lipi ambalo mtu atalifanya sabihata binaihi, asubuhi ya harusi yake. Yani harusi yake ilikuwa mfano ni jana jioni, sasa kesho yake asubuhi, ni jambo lipi ambalo atalitenda? Anasema wayustahabu lahu sabihata binaihi biahlihi, na inapendeza na inapendekezwa sabihata binaihi biahlihi, asubuhi ya yeye ambapo jana yake alikuwa amekutana na mke wake, an yatiya aqaribahu alladhina atauhu fi darihi, atoke asubuhi awatembelee ndugu zake wa karibu au majirani zake, alladhina atauhu, ambao walimtembelea au walikuwa na yeye, walimsapoti katika shughuli yake, fi dari, ambao walikuwa nyumbani kwake jana. Wayusallimu alaihim, na wasalimie, wayad'u lahum, na pia awaombee dua mzuri, yani ikiwa ni shukran wa ihsanan, ikiwa ni shukran kwa wema ambao wamemtendea. Wa an yuqabiluhu bilmithli, na pia wao wampokee kwa mfano huo. Yuqabilu bilmithli, yani mfano mtu akiwaambia jazakallahu khaira, kwa yale mema ambayo umenitendea jana, suhba ambayo umenipa, muamala ambao umenionyesha, khairi ambazo umenitendea. Kwa na wewe pia umwambie, na pia na wewe pia Allah akubariki. Au bado ile dua ambayo tuko nayo ya sunna, barakallahu lakum wa baraka alaykum wa jamaa bainakum fi khair. Kwa hiyo dua iwe ni dua mutakarrira, iwe ni dua yenye kuendelea, talama yazuruk al-arus, yule arus wakati anapokuwa anakutembelea. Lihadithi Anas, kwa hadithi Anas radhiyallahu anhu, qal, amesema aulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idh bana bi Zainaba. Aulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idh bana bi Zainab, Mtume sallallahu alaihi wasallam aulama, alifanya walima. Na neno walima sasa hivi ni neno ambalo ni mashuhuri. Walima ina maana ya sherehe au chakula ambacho kinaandaliwa wakati wa harusi, ima kinaweza ikaandaliwa siku hiyo ndoa inapofungwa, au kesho yake, ndoa imefungwa leo, kesho yake ikaandaliwa. Idh bana bi Zainaba, wakati alipomuoa Zainab. Na hakusema idh nakaha au itazawaja, amesema idh bana, ina maana usiku ambapo alikutana naye kwa tendo la ndoa, ndio maana bana. Fa ashba'a almuslimina khubzan wa lahma, Na akawashibisha Waislamu khubzan wa lahma, mkate wa lahma, na nyama. Na hapa pia kwa sababu khubza neno la Kiarabu, sisi tunalitafsiri kwamba ni mkate, lazima tufahamu kwamba khubza neno la Kiarabu. Kwa hiyo khubza ni neno am, Ni neno ambalo ni jami, linakusanya aina nyingi. Yawezekana mitaa ikaingia ndani, vibibi vikaingia ndani, mkate wa sinia, bali hata chapati yawezekana zikaingia ndani ya khubza. Sasa nisiseme khubza, watu wakaanza kuwaza majina ya kampuni hapa. Mtu akaanza kuwaza kuna ile HB, Superloaf, Hussein Bakery, Fayaz. La, hii ni khubza, ni kalima am. Kwa hiyo ni khubza kwa jumla, khubzan wa lahma, watu wakala nyama, watu wakala mikate ya kila sampuli. Thumma kharaja ila ummahati almu'minin, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kharaja, akatoka, ila ummahati almu'minin, kaenda kwa ummahati almu'minin ambao ni wake zake, ummahati almu'minin. Fasallama alayhinna, akawasalimia, wadaa lahunna, na akawaombea dua ambao ni mzuri. Wasallamna alayhi, na wao pia wakamsalimia, wada'auna lahu, na wao pia wakamuombea. Fakana yafalu dhalika sabihata binaihi, na Mtume alikuwa akifanya hivyo kila siku ya asubuhi kuamkia jana ya harusi yake, asubuhi ya kuamkia jana katika harusi yake. Rawahu Ibn Sa'd wa An-Nasa'i fi Sunan al-Kubra bi sanadin sahih. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo la sunna ya kwamba mtu akiwa ameoa asubuhi akiamka ajiandaa vizuri, akiwa ameandaliwa pia vizuri, anatoka anawatembelea ndugu zake, anawatembelea wazazi wake, anawatembelea marafiki zake ambao wako karibu. Ila alihitaji kufunga rihla ya muda mrefu, lakini wale ambao walikuwa karibu na yeye. Au yawezekana wengine wamelala katika ile maeneo ya harusi wakiwa wanashughulika na kazi ambazo zilikuwa zinamhusu yeye. Labda vyakula vimepikwa, kuna masufuria au kunahitaji mavyombo yaoshwe. Kwa hiyo anatoka asubuhi anaenda nafani, anawasalimia. Hilo ni jambo ambalo ni la sunna, na sunna itakuja kukamilika zaidi akitoka kusalimia wake zake wa kwanza na wa pili. Sasa labda alikuwa ameoa thulatha, akatoka kwenda kusalimia mathna na wahada kama inavyosemekana au wuhda. Tayib, katika hii nukta hunaka baadhi al-akhta allati taqa wa taqa adatan wa hadhihi al-ada ada jahiliya. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanatendeka katika hii nukta na zenyewe ni ada ambazo za kijahilia. Mfano, bwana harusi akiwa ameoa amekutana na mke wake usiku, kuna masala ya kuzungusha kitambara au shuka, ishara ya kwamba mwanamke ambaye amemuoa alikuwa ni mwanamke ambaye ni bikra, na hii ni mahana na ihana. Ni mahana na ni ihana kwa sababu gani? Kwa sababu si watu wote ya kwamba wakati wakioa siku hiyo hiyo huwa wanakutana na wake zao kwa tendo la ndoa. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo mfano labda amekutana naye baada ya siku ya tatu, akitoka na kitambara itakuwa ni aibu ya kwamba amecheleweshewa. Taib, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, naftaridhi ya kwamba yeye ameoa mwanamke, lakini yule mwanamke labda lam takun bikra. Taib, alikuwa si bikra, walaysa ahad ya'rif dhalik, hakuna anayejua kwamba annaha laysat bikra, kwamba yule mwanamke si bikra. Kwa hiyo itabidi ajifiche na aibu zake ili watu wasije wakamcheka, ambako tayari watu huwa wanangoja hicho kitambara na hilo shuka tayari. Kwa hiyo kingojwacho pia uuliziwa kitatokea lini. Tayeb, kwa hiyo wakiona itachelewa watauliza, vipi shuka letu mbona hatujaliona? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili. Jambo la tatu, itapelekea ziweze kutengenezwa bikra ambazo ni ghush. Tayeb, itapelekea kutengenezwa bikra ambazo ni ghush, au kwa kutumia dawa ambazo ni za ghush, ima kwa kutumia damu ambazo ni bandia, au kwa kutumia njia yote ambayo ni bandia, ili yule mwanamke atoke katika fedheha ya kwamba hiya laysat bikra. Lakini kipimo cha kisheria cha bikra hakikukisiwa kwa damu katika shar'an. Falbikr la yuqasu bidam shar'an, katika sheria. Albikr allati lam tatazawaj, hiyo ndio sheria inavyosema. Albikra ni mwanamke ambaye hajaolewa, huyo ndiye ambaye anaitwa bikra. Kwa hiyo kipimo hiki cha kisheria kibaki, na iwe ni hifdhi kwa mume na mke, wahifadhi hilo jambo. Haina haja ya kumjulisha yote, hata mama mwenyewe, awe ni mama mkwe upande wa mke au upande wa mume, Haifai hilo jambo pia walijue, kwa sababu tayari hao wameshaita ni wanandoa. Hilo ni jambo ambalo ni la siri yao, hilo jambo lisitendeke na lisitekelezwe. An-nukta athania wal 20, nukta ambayo ni ya 22, wujubu ittikhadh alhammam fi dar, wajib wa ittikhadh alhammam, kutengeneza hammam. Na hammam ambayo inazungumziwa hapa ni kutengeneza ima ni choo au bafu, yani hasa wakati ule ambao ni wa harusi, mwanamke awe ndani, akae yuko ndani, shughuli zake zote ziwe ndani. Hiyo ndio ittikhadh alhammam. Na ili kuhifadhi zile kazi zao ambazo walikuwa wanazitenda ili watu wasiweze kuzijua. Nakumbuka baadhi ya maeneo kama maeneo ya nyumbani, ilikuwa bi harusi akitolewa, mfano kumetengenezwa kama ni bafu, ni nyumba ambazo labda zina mazingira kama ya vijijini. Kwa hiyo kama ni bafu imetengenezwa, hiyo bafu inakuwa iko nje. Kwa hiyo kunatengenezwa ukuta ambao unaziba kutoka mlango wa chumba cha bwana harusi kwenda mpaka bafuni au kwenda mpaka chooni, kiasi kwamba bi harusi akitoka hakuna mtu ambaye anamuona kwa muda wa wiki mzima. Anatoka hapo ndani, na kama labda alikuwa ni mrefu na huo ukuta ni mfupi, kwa hiyo ainame, anaenda kwa siri mpaka anafika huko na anarudi, hakuna mtu ambaye anajua. Ikiwa haiwezekani, basi huyo bi harusi atafunikwa na manguo kwa muda wa wiki mzima, hakuna mtu ambaye anajua mpaka anatoka huko. Na bali kuna baadhi ya mabiharusi ambao tuliona ya kwamba hawakutoka katika nyumba zao isipokuwa ima wana mimba ya miezi 7 au miezi 6. Tayib, tumewashuhudia hiyo miezi 7 au miezi 6. Kwa hiyo akitoka wakimuona baada ya labda ni miezi miwili, tayari nasikia amejifungua, yuko ndani amefichwa. Kwa hiyo hizi ni adat, huenda watu wanakusudia karama, takrimatan laha, kwa kumkirimu na kumuenzi, kumuhifadhi, lakini isije ikapelekea ihana, ikapelekea ni katika kumdhalilisha na kumvunjia ile heshima yake. Ittikhadhi alhammam fi dar, wayajibu alayhima an yattakhidha hammaman fi darihima, watengeneze kama ni choo au ni bafu, fi darihima, katika nyumba yao. Wala yasmahu laha an tadkhula hammama as-suq, na asimruhusu mke wake kuingia katika vyoo au bafu za sokoni. Hamama suq, yani kwa Kiarabu inamaanisha kwamba wakati yani maendeleo yalipoanza kuingia kwa Waarabu, kwanza walikuwa hakuna vyoo, alafu wakati vyoo vilipotengenezwa ikawa ni choo kinatengenezwa katika mtaa, kunakuwa na choo kimoja. Taib. Kwa hiyo si kwamba kila mtu ana choo chake, choo ni kimoja mtaa mzima. Kwa hiyo kila mtu anaingia katika choo, hata kama kina faruku, labda hiki ni cha wanaume cha wanawake, lakini ni kimoja. Kwa hiyo maendeleo yakazidi hapo, ikawa kila mtu ana choo chake, lakini hicho choo kiko nje ya nyumba. Kwa hiyo maendeleo yakazidi sasa. Alhamdulillah, sasa hivi mtu ni ndani ya rumu yake na mlango wa choo anauona. Tayib. Kwa hiyo hiyo tatawur la mania fi dhalika shar'an, haina makatazo katika sharia. Lakini nimemsikia mmoja katika maulama yastaqbih binai alkhalaya fi almasajid. Mmoja katika maulama nimemsikia anasema ni vibaya, ni katika makruhat kujenga vyoo misikitini, yani choo kiko pamoja na ukuta wa msikiti. Anasema hii ni ishara ya kwamba ni ihanatul masajid, ni katika kudhalisha misikitini. Ikiwa la budda, basi nafasi ipatikane, choo kijengwe kando. Taib, choo kijenge kando, mtu akitaka kwenda chooni anatoka msikitini anaenda makan munfasil kabisa, anaenda chooni alafu ndo anarudi msikitini. Taib, na Allahu a'lam. Wala yasmahu laha an tadkhula hammama as-suq fa inna dhalika haramu, hakika hilo jambo ni haram. An Abi Dardai qalat, kutoka kwa an Ummi Darda, kutoka kwa Ummi Darda qalat kharajtu min al-hammam, mimi nilitoka chooni. Falaqiyani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nikakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema min aina ya Umma Darda, min aina ya Umma Dardai, unatoka wapi ewe Ummu Darda?
Min aina ya Umma Darda, unatoka wapi ewe Ummu Darda? Qalat, Ummu Darda akasema, min alhammami, natoka chooni, natoka bafuni. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, ma min imra'atin tada'u thiyabaha fi ghairi baiti ahadin min ummahatiha, hakuna mwanamke yote, ma min imra'atin, hakuna mwanamke yote, tada'u thiyabaha, anavua nguo zake, ndo tada, mwanamke ambaye anavua nguo zake, fi ghairi baiti ahadin, katika nyumba ya mtu ambaye si yeyote, min ummahatiha, katika ndugu zake. Ummahati hapa imekusudia mama yake, ima mama yake upande wa mume au mama yake mwenyewe au anti yake au dada yake, yani yoyote ambaye ummahati inamaanisha katika watu ambao ni maharim zake. Illa wahiya hatikatun kulla satrin bainaha wa baina arrahman, isipokuwa mwanamke huyo huwa amevunja pazia yake baina yake na baina ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo huu wepesi wa wanawake ambao wanakimbilia mbio mbio kuingia katika public toilet, hili ni jambo ambalo la hatari, jambo ambalo la hatari shar'an. In kana la bud, ikiwa la bud, basi alal aqalli mwanamke atafute hata kama ni nyumba, hata kama ni nyumba ya mtu yani ambaye anajua kuna wanawake wenzake. In kana la bud, ikiwa la bud. Lakini vyo ambavyo ni vya public mbio mbio, hata kama ataona kumeandikwa hapo kwamba ni lady and gent, asiende sehemu hiyo, kuna hatari. Naam. Fa illa wa hiya hatikatun kulla satrin bainaha wa baina arrahman, isipokuwa mwanamke huyo huwa amevunja pazia baina yake na baina ya Allah tabaraka wa taala. Chini akasema wal illa, na illa sababu ya maneno hayo akasema Sheikh Ali Al-Halabi, wal illatu fi dhalika takashufu al-awrat, ni kufunguka kwa uchi wa mtu, au madhinnatu takashufia, au ni kuhofiwa ya kwamba yawezekana akafunguka, au adamu itimani satriha bighaddi an-nadhari an naw'i al-makan, au kwa kuhofiwa ya kwamba hakuna uaminifu sehemu hiyo ya kustirika kwa watu kufumba macho, kwamba labda hiyo sehemu ni vigumu watu kufumba macho. Tunaingia katika public toilet na kukuta kumfanya kazi ni wa kiume hapa hapo ndio yuko nje, alafu na yeye pale alikuwa yuko ameshika fagio anafagia. Kwa hiyo mwanamke anaingia chooni na yeye yuko nje huko anapitisha fagio. Taib, jambo ambalo linajenga dhana, na bila shaka hata mwanamke mwenyewe akiwa yuko huko ndani, kama ni mwanamke allati takhsha Allah, yawezekana akawa nadhani kwamba huenda huyu mtu anataka kuniangalia. Kwa hili jambo hili siweze kupatikana, basi faltafal ma yurdhi rabbaha, afanye yale ambayo yanamridhisha Mola wake. An-nukta athalitha wal 20, nukta ya 23, tahrimu nashri asrari al-istimta'. Tahrim nashri asrari al-istimta' ni uharam wa kueneza siri za starehe ambazo zimepita baina ya wanandoa. Na kad asharna ila hadhihi nukta isharatan, wakati tulipozungumzia masala ya kitambara au shuka la kuonyesha damu ya bikra, ni kwamba hii ni moja katika kuvunja na kueneza siri ya kwamba jana kuna kitu kimefanyika. Na madamu ni kuonyesha kwamba jana kuna kitu ambacho kimefanyika, ina maana inawezekana ikawa ni ishara ya aibu, ni sehemu ya aibu ambako mwanamke labda akitoka nje akaonekana, mume akitoka akionekana, watu wataanza kumsema. Na kama tunavyojua kwamba nahnu fi zaman mutaakhir, katika zama ambazo zimechelewa, qalla ma yahfadhu almar'u lisanahu, ni mara chache mtu kuhifadhi nini? Kuhifadhi ulimi wake. Utani ambao addaha salaf aiba, utani ambao wema uliotangulia umehesabu ni aib, bali ni hatki li'ird, ni kuvunja heshima ya mtu. Ndio utani wa zama hizi. Mtu anakutania utani mpaka unahusu mke wako. Anakutania kitu alafu mtu anacheka, anachukulia jambo la kawaida ambalo ni katika kuvunjiana heshima. Kwa hiyo ni haram kueneza siri ambazo zimepita baina ya wanandoa. Anasema yahrumu ala kulli minhuma an yanshura al-asrar al-mutaalliqata bilwiqa'i, ni haram kwa kila mmoja wao, mwanamke au mwanamme, Kueneza siri ambazo zimefungamana na wiqai, na kuingiliana, siri ambazo zinahusiana na kuingiliana. An Asmaa binti Yazida radhiyallahu anha, kutoka kwa Asmaa binti Yazid radhiyallahu anha, annaha kanat inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba siku moja alikuwa ameketi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, warijalu wannisau qu'udun indahu, na wakati huo arrijalu wanaume, wannisau na wanawake, qu'udun wakiwa wameketi, indahu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema, la'alla rajulan yaqulu ma yaf'alu bi ahlihi wa la'alla imra'atan tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha. Anasema wala'alla, Mtume akasema wala'alla rajulan, na huenda mtu, yaqulu akasema, ma yaf'alu bi ahlihi, mambo ambayo amefanya kwa mke wake. Walaalla mratan, na huenda mwanamke, tukhbiru akaeleza, bima fa'alat ma'a zawjiha, yale ambayo ameyafanya ma'a zawjiha, na mume wake. Sasa hii hadithi mkiangalia mtaona labda kuna maneno yalikuwa yametangulia. Si kwamba mtume yani amefika ghafla na akaanza kikao anaanza na maneno haya. Hii ni kama anavyosema wal hadith walil hadithi shujunun au wal ahadith dhatu shujun, mazungumzo huwa yanaingiliana. Unaanzia kwenye kikombe mwisho unakuja kutaja kijiko. Sasa hiyo inakuwa ni hadith, maneno huwa yanaingiliana. Kwa hiyo mtume ni siyaqi ya hadith, kuna mazungumzo ambayo yametanguliza, alafu mwisho akasema walaalla rajul, na huenda mwanamme, yaqulu ma faala bi ali, akasema mambo ambayo ametenda kwa mke wake. Wal mar'atu kadhalika, na huenda mwanamke pia akafanya hivyo. Fa aramma alqaum, watu wakanyamaza. Aramma ay sakatu walam yujibu, watu wote wakanyamaza na wakaangalia chini. Faqultu, mimi nikasema, ay wallahi ya Rasulullah, innahum la yafalun wa innahunna la yafalna. Huyu mwanamke Asmaa binti Yazid alipoona masahaba wanawake na wanaume wamenyamaza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam haya maneno ambayo ameyasema yalikuwa yanahitaji jibu. Ndio maana akasema faramma alqaum ay sakatu wa lam yujibu, kana almafrud an yujibu. Imma wajibu kuseme la la naqul, sisi hatusemi, ma'adha Allah, au aseme ma'adha Allah an yaqula ar-rajul dhalik, lakini falam yujibu. Huyu mwanamke akasema ay wallah, ni kweli. Ndio ay wallah, ay wallah, ni kweli ya Rasulullah, ay Mtume Allah, innahum la yafalun, hakika wanafanya hivyo, wa innahunna la yafalna, na wanawake pia wanafanya hivyo. Sasa kiangalia hii nukta, na hiyo ni zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama ninavyosema kwamba sisi tukatazama ambazo qalla khairuhu wa kathura sharruhu, khairi ni chache na shari ni nyingi zaidi. Kwa hiyo haya mambo yamekuwa ndiyo mazungumzo ya watu mpaka majumbani, mazungumzo ya wanaume maskani, mazungumzo ya wanawake vijiweni. Kwa hiyo ni sharrun wabal, ni shari na madhambi ambayo ni makubwa. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fala tafalu, kwa hiyo jamani nyinyi msifanye hivyo. Fa inna ma mathalu dhalika mathalu shaytanin laqiya shaytanatan, mfano wa maneno hayo mathalu shaytanin, ni mfano wa shaytanin, laqiya shaytanatan, ambaye amekutana shaytani ambaye ni wa kike, faghashiyaha, na akamuingilia, wannasu yandhuruna, na watu wanaangalia. Kitu kimoja ambacho watu wanafaa waelewe ni kwamba alhikaya ni sehemu kama tamthilia, sehemu kama tamthilia. Ukifanya hikaya, ukifanya masimulizi ni sehemu kama tamthilia. Si zile za zamani. Zamani zile hikaya za siku moja panya na paka walifanya mkutano. Tayib. Hizi hikaya peke yake pamoja na kwamba zinaita ni hikaya ramzia, ni visa vya uongo vya kutengeneza, lakini vinampatia mtu taswira ya kuwaza ule mkutano ulikuwa ukoje, hata kama picha haijachorwa. Sawa? Kwa hiyo pia hata wewe mwanamme wakati ukiwa unazungumza ukasema, jana bana, jana nilipokutana na mke wangu, hata ukinyamaza hapo usiendelee, tayari kila mtu anaanza kuwaza mawazo yake. Hata ukikata mazungumzo akasema, lakini haina haja niseme. Ukiwaambia kila mmoja amalizie hii jumla, ndio utakuja kuona ile taswira ambayo watu wanaiwaza. Kila mtu, ima mwingine atakuaibisha Au mwingine atakusifu, au mwingine atatamka neno ambalo la kukuudhi. Kwa hiyo alhasil, ndio maana ikawa ni haram hikayat alwaqa'i sirriya, kusimulia matukio ambayo asili yake ilikuwa ni ya siri. Fala tafalu, msifanye hivyo. Fa innama mathalu shaitan mathalu dhalika mathalu shaitan, mfano wa hayo ni mfano wa shaitan. Laqiya shaitanatan, amekutana shaitani ambaye ni wa kike. Faghashiha, na akamwingilia. Wannasu yandhuruna, na huku watu wote wanaona. Akhrajahu Ahmad wa huwa hadithun hasan, ni hadith ambayo ni mzuri. An-nukta ar-rabi'a wal 20 ni wujubu alwalima, ni wujub alwalima, wajib wa walima. Wajib walima tumeshaizungumzia ishara, tukasema alwalima ni chakula ambacho kinaandaliwa na kualikwa watu katika chakula hicho. Anasema wala budda min amali walimatin ba'da ad-dukhuli liamri an-nabii sallallahu alayhi wasallam Abdurrahman ibn Auf biha, na hapana budi ya kufanya walima baada dukhuli, baada ya kuingia kwa mke wake. Na hii dukhul ambayo inazungumziwa hapa inaanzia awal marra ambayo ni ya al-khulwa bimujarrad ma yakhlu ar-rajul bimra'atihi au ma yakhlu az-zawj bizawjihi, kwa ile tu mwanamume kukaa chemba, kukaa siri na mke wake, wakitoka tayari inasemekana ni khulwa. Haifai tuanze kudhani wamefanya nini. Fi mujarrad al-khulwa tayari inahesabika. Na pia katika hii nukta kuna jambo jingine ambalo maulama wameikhtilafiana, halil khulwa tujib ahkama nikah, je, khulwa inawajibisha ahkamu nikah? Mfano mwanamke ambaye ameolewa alafu mume wake akaweza kukaa khulwa kwenye chumba, mfano kama nisfi saa au rubu saa peke yao, hakuna mtu ambaye anajua nini kinaendelea, alafu baadaye wakatoka. Yule mume akitoka akasema mimi huyu mke simpendi, simtaki. Haya, umekaa naye khulwa, lakini mimi sijafanya chochote. Unaona? Leo kama ingekuwa hawajakaa chemba, bado katika majlisi la aqdi, ile kikao cha kufunga ndoa, kuna ahkamu mutaratiba. Miongoni mwa tilka al-ahkam anna tilka almar'a la iddata laha, yule mwanamke hana idda. Tayib, hana idda, maa annaha yajibu alaiha mahar, yajibu laha mahar almithli, yule mwanamke anapewa mahari ambayo ni mithli, kama yalikuwa hajatajwa. Kama yalikuwa ametajwa anapewa pesa zake kamili. Kama yalikuwa hajatajwa atapewa maharul mithli, mahari mfano wa dada zake, lakini hana idda. Sasa mwanamke ikiwa ameshakaa faragha na mume wake, huyu mwanamke si kazi yetu kuuliza madha fa'altuma au lam taf'ala shay'a, je, mmefanya nini au hamjafanya kitu chochote? Alhasil yajibu alaiha alidda, ni wajibu kwa mwanamke huyo kukaa idda. Na hiyo ndiyo kauli ambayo ni aula, na hiyo ni moja katika madhahib ya maulama. Akasema lihadithi Buraida ibn al-Husayb, kwa hadithi ya Buraida ibn al-Husayb qala lamma khataba Ali Fatimata radiyallahu anha qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati Ali alipomposa Fatima radiyallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innahu la budda lil'ursi wa fi riwayatin lil'arusi min walima. Innahu, hakika, la budda lil'ursi, kwa harusi, au lil'arusi, kwa mtu ambaye anaoa, min walima, afanye walima. Rawahu Ahmad wa Tabarani wa Tahawi bisanadin hasan. Kwa hiyo nukta inatueleza ya kwamba alwalima ni miongoni mwa sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye amezizungumzia, kwa ni wajib na watu wakiwa na uwezo wa alwujub. Ni hii ni wajibu muwassa, ni wajibu ambao ni muwassa kwa sababu wajib zina aina. Alwajib yanqasim ila aqsam, kuna wajib muwassa na kuna wajib mudayyaq. Wajib mudayyaq ni ile wajib ambayo ni muhaddad kwa wakati wa kaifia wa adad. Ni wajib ambayo imefungwa kwa namna na sehemu ya kutekelezwa na kiwango cha kutekelezwa. Hii inaitwa ni wajibu mudayyaq. Na kuna wajibu ambao ni muwassa.
Wajibu muwassa ni ile wajibu ambayo ina upana ya kwamba utaitekeleza kadiri ya uwezo ambao unaweza, au na wakati pia ambao unafanya nini unaweza. Ikiwa walima ni wajib, lakini si wajibu ile kesho yake, bali yawezekana ikatekeleza hata kama ni baada ya yaumain au thalathat ayyam au baada usbu'. Tayib, au baada usbu'. Alhasil ni inategemea na ule uwezo wa mtu. Pili, si lazima hiyo walima iwe labda ni kuchinja ngamia, ile kadri ya mtu ambaye anafanya nini, ambaye anaweza. Hiyo ndio fattaqullaha mastata'tum, na tendo hili linaingiza farha kwa zaujain na kwa ahlihim. Qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.